بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Aisaru Shuruhu katika ala alamiyatu Sheikh al-Islam, katika yani sherehe zilizofanywa nyepesi kabisa, lakini katika alamia tu ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lamia yake na mshereheshaji ni amesherehesha Sheikh Abu Abdullahi ni Abi Abdullahi Muhammad Al-Masnai, huyu ndio alisherehesha hii ambayo tunasoma sherehe yake kila siku. Anasema Sheikh al-Islam katika lamia yake, walikulli hayyin aqilin fi qabrihi, na kwa kila aliyekuwa hai, aljin wal ins, katika kaburi lake, amalun yuqarinuhu, kuna amali ambayo yeye ataikuta katika kaburi lake, tena mulazimu lahu, itakuwa lazimiana yeye, yani yuqarinuhu maana itakuwa kama rafiki yake anayo pamoja. Hunaka wayusalu, yani atakarina naye huko kaburini kwake, wayusalu, na ataulizwa fi kabrihi, katika kaburi lake ataulizwa. Likulli hayyin, na kwa kila mtu ambaye aliyekuwa hai, aqilin, mwenye akili, yani hao akili maana yake aljinni wal ins, jini na binadamu ambao ndio wenye akili. Fi qabrihi, katika kaburi lake, amalun yuqarinuhu, kutakuwa na amali ambayo ataambatana nayo hunaka, huko katika kaburi lake, wayusal, na ataulizwa katika kaburi lake kuhusu yale aliyotenda hapa duniani. Na maswali matatu ataulizwa kama kawaida, kama inavyofahamika hivyo. Ataulizwa nani Mola wako na nini na dini yake, na ataulizwa nini anasema kuhusu huyo rajul ambaye kaulizwa kaburi akawa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio maswali ambayo ataulizwa katika kabri. Kwa hiyo anasema katika nini yake, walikulli hayyin aqilin, na kwa kila aliyekuwa hai mwenye akili, fi qabrihi, katika kaburi lake, ni insu wal jinnu, aljinnu wal ins, katika kaburi lake amalun yuqarinuhu, kutakuwa na amali ambayo ataambatana naye hunaka huko, wa yusal, na ataulizwa. Katika sharha anasema min aqidati ahli sunna, katika aqida ya ahli sunna, al-imanu binaimi alqabri wa adhabihi, kuamini neema za kabrini na adhabu zake. Yani kuamini kwamba kabrini kutakuwa na neema kwa waja wema na kutakuwa na adhabu kwa wale ambao waliofanya maasi mausati hapa duniani, makafiri. Kutakuwa na adhabu kaburini na kutakuwa na neema kwa wale ambao waliokuwa wafanya taa katika dunia hii, wakainuka kumtii Allah na wakaacha kumshirikisha Allah. Anasema min aqidati ahli sunna, na katika itikadi ya ahli sunna al-imanu binaimi al-qabri wa adhabihi, na adhabu yake, wasualu fihi, na kuulizwa vile wanaamini kwamba ataulizwa humo kaburini. Yasaluhu munkar wa nakiri, watamuuliza munkar wa nakiri, au malaika. Wa annahu, na hakika yake huku hii haya yani neema na adhabu za kabri na kuulizwa, haqqun wa sidqun, ni mambo ya haki na ni ya ukweli kabisa. Ahlus sunna wana itikadi hiyo. Qala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama fi Lum'ati, katika Lum'ati rahimahullahu ta'ala, wa adhabu alqabri wa naimihi haqqun, na adhabu ya kabri na neema za kabrini ni vitu vya haki. Waqad istaadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na hakika amejikinga, ametaka kinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amara bihi, na akaamrisha watu wajikinge, fi kullin, katika vyote, yani adhabu ya kabri, fi kulli salati, katika kila sala ameomba hivyo, yani ametaka wajikinge, unajikinga Allahumma inna min adhabi al-qabri min hal min adhabi jahannam, min adhabi al-qabri, min fitnati al-mahya wal mamati, min fitnati al-masih dajjal. Mambo manne unajikinga katika sala. Kwa hiyo Mtume kaomba akatuamrisha sisi tujikinge na adhabu za kabri, kwa kuna adhabu zake kabrini. Kwa hiyo bora tupate neema za kabri kuliko adhabu za kabri. Wa fi sahihaini, katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, min hadithi Wail al-Barra'i, katika hadithi ya Barra ibn Azib radhiyallahu anhu, an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema almuslimu idha suila fi qabrihi, muislamu atapoulizwa katika kaburi lake, Shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, alishuhudia kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Falidhalika qawluhu ta'ala, yani atashuhudia huko, atashuhudia kwamba yeye kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wa Allah, atashuhudia hivyo. Anasema falidhalika, basi kwa hivyo, qawluhu ta'ala, ndio kauli yake ta'ala aliposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu, anawathibitisha Allah wale ambao walioamini, bilqawli thabit, katika maneno ya kupata kauli iliyokuwa thabit, fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha ya dunia na katika akhira. Maisha ya dunia yani kupata shahada katika kufa, akhira yani utapokwenda kuuliza katika kaburi lako. Allah anakusibia na anathibitisha. Surati Ibrahim aya 27. Wasualu amma amun li jamii almukallafin mukallifin, na suali litakuwa kwa watu wote, litakuwa kwa watu wote almukallifina, ambao washafikia balagh, waliokalifishwa maana kutenda amali na kuacha baadhi ya mambo, minal mu'minina wal kafirina, katika maumini na makafiri, wal munafiqina na wanafiki, illa al anbiya'u, isipokuwa mitume, fa'anhum nusalu wa shuhadai, basi kuhusu wao tutaulizwa sisi, wa shuhadau na mashahidi, lihadithi, na kwa hadithi iliyokuja kuelezea hivyo. Anasema kafa bibariqati suyuf ala ruusihim fitna. Hadithi hii ameirawi Imam Nasai. Wadalilu, anasema na dalili ya neema za kabri, wadalilu ala ni'imi wal adhabi mimma tawar ajma'a salaf alayhi, yana neema za kwamba kuna dalili ya kuonyesha kwamba kuna neema kaburini na adhabu ni katika yale ambayo ilikuja tawarat, limekuja hadithi kwa wingi, wa ajma salafu alayhi min dhalika, na wakakubaliana wema waliotangulia katika hilo. Na katika hayo ni hadithi Al-Barra'i tawil, wa huwa hadith mashhur fil mauti wal qabri, nao ni hadithi mashuhuri katika mauti na kaburi ambayo kaisimulia Barra ibn Azib. Hadithi tulisoma hii hapa, hii aliposema idha suila fi qabrihi shahida an la ilaha illa Allah. Hii hadithi refu kaichukua sehemu ikiweka, ni dalili kuonesha kuna adhabu na neema za katika kabri. Anasema waqad ankara adhabu alqabri wa naimihi ba'dhu almubtadi'a, na hakika wamekanusha adhabu za kaburi na neema za kaburini baadhi ya watu wa bid'a, walmulahida, na wale ambao mulahid, wa qawluhum batil, lakini maneno yao ni batil, limukhalafatihi alkitabi wa sunna, kwa kwenda kinyume kauli yao hii na kitabu na sunna, wa ijma'u salafi, na makubaliano ya wema waliotangulia, walianna ahwal al-akhirah la tuqasu ala dunya, na kwamba hali ya akhira kule haipimwi kwa hali hapa duniani. Yani hali unazoona hapa duniani usikisi na hali za akhira nyingine tofauti kabisa, mazingira yenyewe tofauti, ardhi itabadilishwa, kila kitu kilikuwa tofauti. Kwa hiyo na hali haziwezi kuwa sawa sawa na za hapa, kama wanavyofanya wao, wanazikisia hivyo, wanapimia dunia wakaona na akhira itakuwa hivyo. Wahiya min ilmi alghaibi, nayo hii ni katika ilmu ya ghaibu, alladhi la tudrikuhu la nadrikuhu, ni katika ilmu ya ghaibu ambayo sisi hatuwezi kuidiriki tukaizungua tukajua uhakika wake, lakini tunaamini kwamba ipo kama tulivyoelezewa na mwenyewe Allah tabaraka wataala na mtume wake, tunaamini kwamba vipo. Wa hadhihi alhayatu kama waradat bidhalika aladilla fi hadhihi alhayati, anasema hatuwezi kudiriki hizo fi hadhihi alhayati, katika uhai huu tuliokuwa nao wa dunia, kama waradat bidhalika, kama ilivyokuja hivyo la adilla, dalili zimekuja kuelezea hivyo kwamba maisha duniani huwezi kuweza kumiliki na kuvijua hivyo uhakika wake.
Lakini unatakiwa uamini baada ya umeshapewa habari kwamba kuna adhabu ipo na neema ipo ya kabri, basi tunaamini sisi hivyo kwamba kuna adhabu ya kabri na neema za kabrini. Lazima tuitikadi hivyo, naimu alqabri wa adhabihi, neema za kabrini na adhabu zake. Sisi tunaamini hivyo. Darsa yetu insha Allah taala itaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo anapoelezea Sheikh wa hadha intiqadi Shafi'i wa Malik wa Abi Hanifa thumma Ahmad yunqal. Insha Allah tutakuja kusoma katika darsa ijayo na kumalizia lamia yake, tukimaliza kwenda katika haia ya Ibn Abi Daudi insha Allah taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil.